90 za mchezo Young African dhidi ya Geita Gold uliutazama kwa ufasaha?
Yeah, nilituliza akili zangu vizuri, nikawa naangalia mpira kiustaarabu zaidi.
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa jicho lako la tatu?
Nimeangalia vizuri, ni mchezo ambao uko kushoto na kulia. Namaanisha upande wa kushoto na kulia, na maana ni Yanga na Geita Gold. Nimeangalia mpira vizuri. Geita Gold wamejitahidi kucheza kwa uwezo wao na Yanga nao wamejitahidi kucheza kwa uwezo wao. Nimeona mpira mzuri. Nilitarajia labda leo Yanga anaweza kushinda ushindi mzuri ambao ni ushindi wa mpira, lakini sikuona ushindi ambao walitakiwa washinde wao.
Wewe kama mtani umeridhishwa na performance ya hii leo Young Africans?
Cha kwanza mimi siwezi kuridhishwa na performance yoyote ya Young African kwa sababu tayari ni mtani. Umeona? Nilikuwa nakuja angalia kwamba tarehe 16 kweli anaweza akanichachafya, lakini kwa mchezo ambao nimeuona hapa mpaka Geita Gold kavimba kiasi kile na mpaka wamebaki 9 uwanjani lakini bado wamevimba. Umeona? Naona kabisa mtani kuna nafasi kubwa sana ya kumkunguta tarehe 16.
Uone labda psychologically Cedric Kaze amesema kwamba acha niingize na kikosi ambacho dhaifu ili nimvuruge Robertinho, kwa sababu mchezo huu wa hii leo ni kama vile Robertinho anaofuatilia, kwa sababu siku za hivi karibuni anaenda kucheza naye. Uone labda Cedric Kaze kama vile ameuharibu huu mfumo ili kumvuruga Robertinho.
Sasa labda yeye Cedric Kaze ndo kajivuruga kwa sababu amempa nafasi kubwa Robertinho kuangalia udhaifu wa Young Africans uko sehemu gani. Sababu kama kocha wetu alikuwa ametulia kuangalia mpira, tayari ameshasoma weakness kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya leo, wametupa pengo. Yaani tunajua kabisa huyu tunampigia wapi. Sababu ameshindwa kuonyesha nani ambaye anaweza kutusumbua pale mbele. Ameshindwa kuonyesha kabisa. Kwa hiyo ndo tumegundua kwamba pale mbele bado hawajapata mtu nani anaweza kusimama kuweza kutuchachafya sisi Simba. Umeona? Labda wanaongea sana kwamba kuna mapengo ambao Simba yanapatikana, labda Manula atakuwa majeruhi, labda Enoki atakuwa majeruhi, Kapombe, umeona? Labda ni taarifa hizi ziwafikie kwamba tabu iko pale pale. Wale wote sio majeruhi tena. Wote watakopo uwanjani. Yaani kwa hiyo usumbufu bado wanao. Magoli watafungwa tu. Kwa maana kikosi chetu sisi kimekamilika, hakuna majeruhi hata huyu mmoja. Tutakuwa tumekamilika.
Unavyokiona kikosi tu cha Young African, unahisi wewe una uwezo wa kwenda kushindana nao kiushindani zaidi?
Yanga unanishusha hadhi. Yaani nikicheza na Yanga sasa nimecheza na labda nizungumzie kama nimecheza na EF. Umeona? Labda nizungumzie na naweza nikasema labda nicheza Tanzania Prison, umeona, au Coast. Umeona? Kwa hiyo sina hofu na Yanga. Mimi sasa hivi hofu yangu kwenye timu kubwa ambazo ziko nje ya Tanzania ndo mafikirio yangu, sababu Yanga huku Tanzania kama Yanga si Geita Gold si kina nani, hakuna timu itakayenisumbua.
Turudi katika mchezo huu wa leo. Cedric Kaze kipindi cha kwanza ilionekana kama vile amevurugwa. Ameanza na Clement Mzize, ameanza na Kennedy Musonda, ameanza na Abubakar Salum Shwaboi. Lakini kipindi cha pili akaja na Fiston Kalala Mayele, akaja na Stephane Aziz Ki pamoja na Jiza Ducapel Moloko. Penati nini, kadi nyekundu ambayo wameipata Yanga kwa Geita Gold, kwako wewe kwa upande wako ni sahihi?
Ile kadi nyekundu sio sahihi. Kwa sababu gani? Ile rafu haina haja ya kumpa kadi nyekundu mchezaji. Alikuwa anaenda kuwania mpira. Amenyanyua mguu bahati mbaya, sio makusudi. Sababu kuna rafu za kusudi na rafu za bahati mbaya. Kwa hiyo kuna rafu za bahati mbaya, refari akiwa na akili zake timamu hawezi from nowhere akakurupuka tu kutoa kadi nyekundu. Umeona, atakiwa anamuita kwanza mchezaji, anamkanya, anamtengeneza kisaikolojia kwamba hicho unachokifanya kuna hatari mbele yako, umeona? Lakini yeye akakurupuka moja kwa moja kufanya nini? Kutoa kadi nyekundu. Pale aliwatoa kwenye mchezo. Tayari ameshawatoa kwenye nini? Kwenye fomu ya mchezo. Kwa hiyo ni kitu alichokifanya ndo aliwavuruga Geita Gold, akampa nafasi nani? Yanga. Kwa hiyo ndio maana walivyoingia Aziz Ki alivyokuja ingia na Mayele, akaingia na Molson. Geita Gold na Morocco. Geita Gold wakawa yani hawana budi kuweka ukuta sasa kulikoni kufanyaje? Kwenda mbele zaidi. Umeona, baada ya muda kidogo wakaona kwamba hata walioingia hawana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanyaje? Kutuvuruga sisi hata kama tuna nini? Tuna pengo la mtu mmoja, na wao wakaanza kushambulia mbele. Kama uko unaangalia mchezo vizuri, kipindi cha pili mwishoni mwishoni walikuwa wanaenda sana mbele, kona nyingi sana kule mbele walikuwa wanawasumbua, umeona. Sasa labda Kwa kufikiria haraka haraka, yani wangejaliwa kubaki wote mpaka kipindi cha mwisho. Aidha leo tungeshuhudia penati au ushindi kwa timu moja.
Watu wengi sana ni kama vile hawakuridhika mashabiki wa Young African baada ya kuonekana kwamba mtaji wa magoli umekuwa finyu kabisa kutokana na nyie jana mmeweza kumfunga goli 5 Ihefu. Mashabiki wa Yanga walitegemea kupata magoli mengi hii leo, na kuna fukuto la watu wanasema kwamba ni kama vile wanamfananisha Jean Otto Baleke pamoja na Fiston Kalala Mayele. Binafsi wewe unaona kabisa Baleke ndiye atakuwa chachu ya kuja kushindana na Mayele?
Kwanza kabisa nikwambie kwamba Baleke ni mtu ambaye analijua goli, ni mchezaji, ni goal getter in short, umeona? Kwa hiyo hata Mayele mwenyewe analitambua hilo. Mayele alimkimbia Baleke kule.
Mkongo.
Alimkimbia kwa sababu Baleke kule alikuwa kinara wa magoli. Kaja huku Mayele katangulia tu, ndio kile kinachomsababisha mpaka sasa hivi yuko juu. Kwa nini? Kwa magoli. Lakini angekuja sawa na Baleke, tungekuwa tunazungumzia sasa hizi Baleke na magoli 20. Umeona, au hata 25. Sababu Mayele hawezi kufikia uwezo ambao nao nani? Baleke. Baleke hatujampa bado muda wa kuweza kulizoea soka la Bongo. Lakini ndio hilo tayari ashaingia kwenye mfumo wa soka letu la Bongo. Kesho na kesho kutwa Baleke ndio anakuja kuwa kinara.
Tumtegemee Jean Otto Baleke kuwa nambari 9 pale mbele kwenye mchezo wa dabi.
Hiyo iko wazi. Iko wazi, Baleke ndo atakuwa namba 9 pale mbele. Umeona, tunamweka na Chama, tunaweza tukamweka na Sako. Maana hata Sako kidogo anaweka chachu, wanamuogopaga sana. Umeona, tunaweza kumtumbukiza na Sako, Mzamiru kama kawaida. Yaani kikosi kama kawaida kinarudi nyuma kilichokamilika.
Ndugu, umemsikiliza ndugu yako hapa, mtani wenu huyu. Sogea kidogo hapa. Umemsikiliza vizuri hapa.
Nimemsikiza vizuri.
Umemwelewa?
Nimemuelewa sana.
Na yeye amesema kwamba Jean Otto Baleke hana uwezo nini, anamshinda Mayele. Kwa wewe binafsi analolisema ni sahihi?
Halina uhalisia kwa sababu kwa Tanzania hakuna mchezaji kama Mayele. Yeye ni goal getter, goal striker, goal bull. Mchezaji ambaye analijua goli. Hana masiala na goli. Baleke amecheza mechi ngapi na ana goli ngapi? Amecheza mechi nyingi za ligi. Ana goli 5 zinafika? Hazifiki goli 5. Ana goli 2. Jana ameokota walevi wale. Washajifia. Unamkimbiza uwanja wa Uhuru mechi ilipopangwa unaileta Azam baada ya kuchungulia tia Baleke hamna kitu. Anafunga walemavu, si watu na akili zao.
Lakini Mbogo Maji Ihefu, unakumbuka alichokifanya kule katika mashamba mpunga?
Pale alituotea. Uhalisia ni kama kunguru kumnya mtu Kariakoo, ni kumuotea tu. Sio kama na shabaha. Kwa alichokifanya Ihefu alituotea, lakini sisi tunashukuru Mungu baada ya kutuotea tukaendelea na mapambano hadi sasa bado tunaongoza ligi.
Leo umeridhishwa na kiwango cha Young African kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza sijaridhishwa nacho sana. Tulipata nafasi nyingi tulizikosa kupata magoli. Hatujaridhika na nafasi za kipindi cha kwanza.
Imeonekana kama Cedric Kaze anashindwa kukimudu kikosi cha Young African pindi pale Nasir Dabi akiwa nje ya kikosi. Kwa wewe binafsi yako unalionaje hili?
Huo ni uhalisia. Yanga ni kubwa kuliko Cedric Kaze. Ndio maana anamsumbua sana. Lakini Profesa Nabi mwenyewe anaiweza zaidi Young African kuliko Kaze. Ndio maana goli moja sio target yetu.
Lakini mlishinda Kongo.
Nataka tushinde goli nyingi sana. Kwa sababu mwalimu mwenyewe hayupo, ndio maana tunapata nafasi ya goli moja moja. Akiwepo mwenyewe Nabi, mnaona.